Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kwamba ni mke wangu lakini ni meneja wake. Wiki ijayo nadhani tutawaita mahali, hiyo ni yake ku sign deals. Wakati mwingine Mungu tu ndo hupanga, sio kwa sababu ya sasa, kwa maana ya baadaye waje tu, isije tu kampuni ya insurance yaje tu. Mimi sitafuta fedha bwana. Sasa unaishi dunia hii ufanye nini? Ufanye umwabudu Mungu, lakini utafute riski ya halali. Na hizi ni riski za halali zinazokuja. Hayo tumwachie Mungu mdogo wangu. Challenge yangu tutakuwa tuko out of content. Mimi si balozi ambaye anaalikwa katika mikutano kama hii alafu nikaanza kuzungumzia masuala binafsi nje ya ubalozi. Kwa bahati mbaya swali lako unaniwekea kama ganda la ndizi. Nasibu pamoja na urafiki wetu, lakini sasa hii content sidhani kama tutakuwa tunaitendea haki Jubilee Insurance. Rafiki yangu na namtakia heri, na pengine labda ni wa ibaki tu kwamba tarehe 4 inshallah, inshallah takuwa naye, basi baki hivyo. Swala koma sava kama sava, bonjour, tukutane tarehe 4.
Mwisho hapa, Haji hongera, lakini pia wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Juzi tuliona shemeji yetu hapo alifanyia interview na alipewa challenge ya kuangaliwa kwenye keki yake, na kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilikutwa ni udongo, na udongo umekuwa ukihusika na mama zetu wale ambao wanatarajia. Kwa hiyo tukupe hongera kuwa tunatarajia mjomba.
Sasa rafiki yangu unazungumza vitu ndo yale yale, tuko nje ya content, lakini nikuhakikishie mke wangu yuko salama, na kwa sasa tunapanga maisha na watoto wetu ambao tumejaliwa. Jumla tuna watoto 5. Hatujapanga kupata mtoto hivi sasa kwa sababu malezi yanahitaji nguvu kubwa ya kiuchumi, malezi bora. Kuzaa ni mpango ya wazazi. Dunia sasa hivi huwezi kuzaa tu unazaa tu, hapana. Watoto sasa hivi kama hivyo mnavyoona, insurance sio kitu cha mchezo. Kuna shule. Kwa hiyo mimi na mke wangu sasa hivi hatujapanga kwa hivi sasa kupata mtoto mpaka pale ambapo tutakapopanga, na wala hatutaki kupangiwa wala hatuna haraka. Huyu bado binti mdogo, anahitaji kwanza ale maisha na Bugatti. Wakati wa mambo ya kubeba beba mimba sasa hivi hapana. Nimemwambia subiri, nitakapokuwa tayari nikihitaji. Mimi na mtoto mdogo anafika mwaka na nusu sasa, uanze tena kuongeza, ngoja hawa wadogo wakue, hawa wamalize shule, wapishane, wamalize chuo, tusaidiane maisha. Lakini mambo sasa hivi kwamba udongo au karanga kwangu hayapo na bado kidogo, labda after Mungu akinijalia, labda after 2 years or 3 years. Kuongezea hilo la Mama Samia, ndugu yangu, ni kwa sababu tu huwa hatuna utaratibu wa kusema yale mema yanayofanyika katika kipindi cha miaka 3, na mimi nawaruhusu mkafanya research. Eneo la sekta ya afya upande wa serikali na upande wa uongozi wa Mama Samia amefanya vizuri mno kuliko miaka yote ya uhuru wa nchi hii. Zamani mashine kama MRI unaipata Muhimbili tu, na huko nyuma kabisa ilikuwa mpaka watu waende Aga Khan ya Nairobi. Lakini leo hospitali zote za rufaa wana MRI machine. Hakuna hospitali ya mkoa ambayo haina ile mashine inaitwa CT scan. Haipo. Katika kipindi cha miaka 3 Bi mkubwa amepeleka CT scan kila hospitali ya mkoa. Hakuna hospitali ya level ya wilaya ambayo haina x-ray. Haipo. Haipo. Yaani idadi ya hizi mashine zilizowekwa katika mahospitali nchi hii katika kipindi cha miaka 3 nyuma ni nyingi kuliko idadi ya mashine zote zilizowekwa kabla, yani miaka 60 ya uhuru.
Yaani namba ya mashine, vifaa tiba vilivyojazwa kwenye mahospitali ya nchi hii ni kubwa katika kipindi cha miaka 3 kuliko miaka 60 ya uhuru toka mwaka 61. Lakini watu hamsemi wala hamwambii sifa hiyo. Na hakuna mwanadamu, kitu cha kwanza priority ni afya. Kitu cha kwanza ni afya yake. Ameboresha sana sekta ya afya sana. Bado changamoto zipo, lakini katika hili ni waandishi mumsifu, mumsemee. Amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la sekta ya afya. Kwa hiyo sisi ambao tunapata hii bahati ya kusemea mambo mbalimbali ikiwemo kama hii ya kampuni yangu hapa Jubilee, tutaendelea kusema mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye eneo la sekta ya afya. Asante.
Kulikuwa na swali pale.
Yes. Kwanza hongera sana kwa kupata ubalozi huu. Kwa tupate tafsiri kwamba kipindi ambacho ulikuwa umefungiwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimefunga pia kwenye maisha yako, lakini baada ya kufunguliwa sasa milango imekuwa imefunguka, na pengine unaweza ukazungumzaje hali ambayo ulishaipitia na hali ambayo inakuja sasa hivi na hata huko mbeleni kuhusiana na ubalozi kama huu?
Swali ya mtego haya bana. Kwanza ni kweli unapofungiwa kuna baadhi ya makampuni yanaweza yasikupe ubalozi. Lakini mimi nadhani nilipata bahati katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, na hasa baada ya kuwa na mke wangu, mnamjua kwa jina Zaylissa Zainab, deals zimekuwa nyingi sana za makampuni tofauti tofauti. Nadhani wewe ni shahidi na wenzio mmehudhuria mara nyingi katika, sio kwa ufundi wangu wala sio ujuzi wangu wala sio mimi hodari sana au mashuhuri kupita watu wote, hapana. Nadhani ni Mungu. Jubilee tumeanza mazungumzo yetu mimi na wao nikiwa katika adhabu. Sio kwamba leo mmekuja hapa tarehe 25 mkajua jambo hili limefanyika baada ya tukio la juzi, hapana. Tulikuwa tu sign mkataba huu kabla hata mimi sijaanza likizo ya sama. Ilikuwa iwe tu kwa mwezi wa 6. Bahati mbaya mimi nikawa nasafiri, ikabidi iahirishwe. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo wakati nikiwa kwenye adhabu. Kwa hiyo wao hawakuni approach au hawakunifuata eti kwa kuwa nimefunguliwa, hapana. Tulianza mazungumzo muda mrefu. Deal kubwa kama hii haiwezi kuwa itokee Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hapana. Ni mazungumzo ya muda mrefu. Kwa hiyo hata hivyo nawashukuru makampuni mengine yote ambayo tunaendelea kufanya kazi na walionipa fursa. Na ikija nyingine kama haifungamani na brands nyingine, niko tayari kutumikia, lakini haiwezi tena kuwa kampuni ya insurance au makampuni mengine ambayo nafanya kazi nayo.